Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu mnafuatilia kipindi changu ama anwani ya leo inaitwa Al-Ghul. Ghul ni shetani ambalo linalochukua vitu, linalochukua mali za watu katika hali ya kutokufahamika, inaitwa ghul. Ghul ni jishetani ambalo linalochukua fedha za watu madukani, mashambani, kwenye mazao, kwenye biashara na kadhalika, sehemu zozote zile ambazo kuna biashara zinafanyika, huyu anatoa pesa, huyu anapewa bidhaa. Ghul ndio sheitani anayefanya kazi hiyo. Kiswahili chepesi wanaita chuma ulete. Sasa leo nataka tumwangalie Muadh ibn Jabal, namna gani yaliyoweza kumtokea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, inshallah. Lakini kabla sijaendelea kukupa kisa hiki, kwanza nikwambie hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sikiliza kisa hiki na wewe utapata kujifunza kwa yale yanayokutokea katika maisha yako, yale ambayo yanakutokea katika biashara zako na kadhalika. Anasema, tunaanza kwa kusema warawa Hakim aidha an Abi Aswad qal qultu lmuadhi bin Jabal. Anasema kwamba Hakim amepokea kutoka kwa Aswad, anasema nilisema kumwambia Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal sahaba wa Bwana Mtume huyu, anasema sasa Abi Aswad anamwambia Muadh, hadithni an qissati shaitani hina akhadtahu, kwamba naomba unipe hadithi, unihadithie kisa chako wewe na sheitani wakati ulipomkamata. Hebu nipe kisa chake ilikuwaje? Subhanallah. Faqal Muadh bin Jabal akasema ilikuwaje mpaka akaweza kumkamata sheitani huyo? Sema ja'alani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala sadaqati almuslimin, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniweka katika kitengo cha kukusanya sadaka za Waislamu. Kwa Muadhi alipewa kitengo na Bwana Mtume cha kuwa anakusanya sadaka za Waislamu. Faja'altu tamra fi ghurfa. Sasa akawa kila akikusanya zile tende ambazo ni sadaka za Waislamu anaziweka katika ghurfa, katika chumba maalum ambako zinakohifadhiwa. Fawajadtu fihi nuqsana. Muadh bin Jabal anasema nikawa nakuta kila mara kila muda zile tende zinazidi kupungua tu. Fa akhbartu nabiyan sallallahu alaihi wasallam, ikabidi niende kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kinachotokea katika chumba kile cha kuhifadhia tende. Faqal, akasema Mtume, hadha shaitanu ya'khudhu minhu, akasema Muadhi, usipate tabu, huyo ni sheitani ndiye anayechukua, anayefanya wizi wa kukuibia mali ambazo unazozihifadhi. Qal, kwa hiyo akasema tena fadakhaltu alghurfa wa aghlaqtu albaba alayhi. Muadh bin Jabal akasema sasa mimi naenda sasa kumkamata. Akasema akaingia katika kile chumba na akajifungia milango ndani ya kile kile chumba. Kwa akakaa huko ndani katika akiwa yeye na zile tende ambazo anazozikusanya ndio sadaka za Waislamu zinazokusanywa. Anasema fajaa dhulmata adhim, ghafla Muadh bin Jabal akaja kuona giza linaanza kutanda kubwa. Yaani mle ndani mwenyewe kwanza kuna giza, lakini pia kukawa kuna eneo maalum kama giza ndio limeongezeka zaidi.
Unajua kuna ile giza na kuna ile wakati mwingine kuna sehemu zingine zinakuwa ni giza zaidi, angalau sehemu nyingine kunakuwa ni giza, lakini ni giza la unafuu na umwanga mwanga fulani kulingana na chumba chenyewe kilivyo. Sasa akaona kuna giza limetanda sehemu fulani, anasema faghashitu albaba thumma tasawwara fi suratin ukhra, anasema nikapata kwanza uoga katika ule mlango na kile kijitu kile, wakati kikiendelea kuwa katika hali ile ya weusi, mara kikabadilika muonekano tena, kikawa kina sura na muonekano mwingine tofauti na ule wa mara ya kwanza. Subhanallah. Thumma dakhala li min shaqqi albab, kisha lile lijidubwana lile likaingia katika upande wa mlango wa chumba kile. Anasema fashaddadtu izari alayya, basi nikazidi kukaza moyo. Huyu ni Muadh ibn Jabal, hebu sikiliza hiyo. Akazidi kukaza moyo na kufunga moyo kwelikweli, kana kwamba ingekuwa ni mtu mwingine, maana yake ni kwamba angeweza kupiga kelele, jamani, nimeona kitu kizito. Lakini Muadh ibn Jabal akaweza kufunga moyo wake, kufunga ulimi wake usiweze kutetereka, ili ajue mwisho wa hili jambo inakuwaje. Anasema fajaala yaakulu min tamr, akaanza lile dubwana likawa linaanza kuwa linakula zile tende. Anasema fawathabtu alayhi fadabattuhu faltafat yada alayhi, anasema nikaweza kulirukia lile jidubwasha, nilivyolirukia nikalikamata, nikakamata kwa mkono wangu kabisa madhubuti kabisa. Fakultu, kisha nikasema kuliambia lile lishetani sasa, manake halijulikani lipo katika mazingira gani. Akasema ya adu Allah, ewe adui wa Mwenyezi Mungu, ma jaa bika hahuna, kitu gani kilichokuleta hapa? Embu niambie. Sema faqal, lile bwana lile shetani likasema khalli anni fa inni shaykhun kabir dhu iyal, asema naomba uniachie tafadhali, naomba uniachie, mimi ni shekhe mkubwa, yani maana yake mtu mzima, sio shekhe kwa maana ya cheo cha ilmu ya din, bali shekh kwa maana ya cheo cha umri. Asema mimi ni shekhe mkubwa kwa maana mimi ni mzee sana, na mimi nina kizazi, kwa maana nina watoto, nina familia, kwa hiyo wanahitaji kupata matumizi. Lile shetani ndio linasema kumwambia Muadh ibn Jabal, asema wa ana faqiru, lakini pia hata mimi vile vile bado ni fakiri. Wa ana min jinni nasibin, na mimi natokea katika kundi la majini wanaoitwa Nasibina. Wa kanat lana hadha alqaryati qabla an yub'atha sahibakum, tena nasema na sisi katika huu mji tulikuwa ndio tunaishi katika mji huu kabla hajatumwa utume ndugu yenu au rafiki yenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya bwana Mtume Muhammad kupewa utume, sisi tulikuwa tunakaa katika huu mji. Kwa hiyo naomba uniachie bana tafadhali. Falamma bu'atha akhrajna minha, alipotumwa tu bwana mtume kupewa utume, sisi tulitoka katika mji huu tukaukimbia, tukaenda huko mbali kabisa kwenda kukaa. Fakhalli ani, tafadhali naomba uniachie, naomba uniachie. Shetani hilo linamwambia Muadh bin Jabal. Anasema tena falan auda ilaik, sintorejea tena kuja kuchukua mali zako hizo. Anasema fakhalaitu anhu, ikabidi tu nikamwonea huruma kwa jinsi alivyojiliza sana, nikamwachia akaondoka, shetani lile likaweza kuondoka. Wajaa Jibrilu alayhi salam fa akhbara nabiya sallallahu alayhi wasallam, kisha akaja malaika Jibrili kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaja kumwelezea habari iliyomtokea Muadh bin Jabal katika chumba cha mali za Waislamu ya sadaka za Waislamu anapokusanyia tende na kuzihifadhi. Asema fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subhi. Muadh anaendelea kuhadithia, anasema sasa siku hiyo ilipofika asubuhi sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda kuswali sala ya asubuhi. Aliposwali sala ya asubuhi, thumma nada munadiya munadihi aina Muadhi, kisha akanadi mwenye kunadi, aina Muadhi, Muadhi yuko wapi? Muadhi bin Jabal yuko wapi? Anahitajika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Faqumtu ilaihi, kwa Muadhi aliposikia ile munadi ule wito, ikabidi awahi kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Muadhi, asema ma faala asiruk ya Muadh, Mtuhumiwa wako alikufanyia nini jana, ewe Muadhi? Hebu nihadithie. Wakati huo Mtume tayari kashapewa habari na malaika Jibril kilichotokea katika kile chumba, na Muadhi akawa bado hajampa mrejesho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muadhi anaulizwa ni kitu gani kilichotokea katika chumba kile. Fa akhbartuhu, Muadhi anasema nikamwelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi niliingia katika kile chumba, nilipoingia katika kile chumba nikajifungia mlango humo humo na nikasubiria nione ni kitu gani kinachokuja kuchukua mali za Waislamu. Ghafla nikaona weusi umetanda mkubwa kabisa, na ule weusi ukawa unabadilika mara kwa sura za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nikawa nimekaza moyo wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikakaza moyo ili nijue kitu gani kinachotokea, na ghafla nikaanza kumuona anaanza kula zile tende. Kwa hakika nilimrukia, nikaweza kumkamata, nikamwambia nitakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaniomba akasema, mimi tafadhali naomba usinipeleke kwa Bwana Mtume, mimi ni mkongwe mzee mkubwa wa umri mkubwa, lakini pia nina familia, lakini pia mimi mwenyewe ni maskini fakiri, familia yangu inatarajia chakula na mimi ndio nilikuwa nimekuja kuchukua chakula niwapelekee. Kwa hiyo naomba uniachie. Kwa hiyo nikawa nimeweza kumwachia. Muadhi anamuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Bwana Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, anasema amma annahu sayaud, anasema huyo ameondoka lakini atarudi tena. Qal fa'udtu, Muadh akasema nikarejea tena katika kile chumba, kwa sababu Bwana Mtume amesema kwamba lile shetani litarejea tena. Akasema na mimi nikarudi tena katika kile chumba kuja kulinda mali za Waislamu. Anasema fadakhaltu alghurfa, nikaingia ndani ya chumba, wa aghlaqtu alayya albaba, nikajifungia milango ndani kabisa. Fajaa shaitani, yule shaitani akaja tena. Fadakhala min shaqqi albabi, akaingia katika upande upande katika nyufa zile za milango. Fajaala yaakulu min at-tamri, akaanza tena kuwa nakula zile tende ambazo ni mali ya Waislamu. Anasema fasanatu bihi kama sanatu fi marati alula, nikaweza kumfanyizia kama nilivyomfanyizia mara yangu ya kwanza. Maanake alimrukia akamkamata tena, akamwambia sasa mimi mara hii nakupeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naenda kukushtakia kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala, akasema khalli anni, naomba uniachie tafadhal, fa inni lan auda ilaik, mimi sitoweza kurejea na kuahidi sitorejea tena. Faqultu, Muadhi akasema tena kumwambia lile shetani, akasema hivi, ya adu wallah alam taqul fi marati alula lan auda thumma udta, asema hivi wewe ulisema mara ya kwanza kwamba hutoweza kurudi, lakini mbona umerudi tena? Kwa hiyo mimi sikuachii, na hata hii unaniambia kwamba hutorejea, utarudi tena mara ya tatu, kwa hiyo siwezi tena nikakuachia. Ya salam. Muadhi akaendelea kumng'ang'ania lile jishetani, kasha likamata vizuri barabara kabisa. Qal, lile jishetani likasema hivi, fa inni lan auda, niamini mimi sitaweza kurudi. Kwa lile jishetani likasema fa inni lan auda, mimi sitorudi, naomba uniachie tafadhali ewe Muadhi, sitorudi tena. Faqultu, nikasema Muadhi akasema tena kumwambia bana, mimi sitokuacha leo, lazima nikupeleke. Tena shetani likasema naomba uniachie, sintoweza tena kurejea. Wa ayata dhalika, na ili uweze kujua kwamba mimi siweze kurejea katika hiyo mali yako, an la yaqra ahad minkum khatam surat al-Baqara, kwamba mtu hatoweza kuisoma ayat ya mwisho kabisa ya Suratul Baqara ya mwisho, basi fayadkhula ahada minna, kwamba halafu eti akaweza kuingia sheitani miongoni mwetu sisi nasibina. Shetani hili linamwambia Muadhi kwamba mtu akisoma aya za mwisho za Suratul Baqara, basi sehemu hiyo hatoweza kuingia sheitani yoyote yule miongoni mwa mashaitani katika nyumba yake hiyo, katika usiku wake huo, na maisha yake mazima, kila siku mtu akiwa anafanya hivyo. Sasa haya ninayaleta kwa maana ya kwamba wapo ndugu na jamaa zetu ambao wanaolalamika kufanyiwa hiyo ghul. Na leo hii sasa hawa walikuwa ni mashaitani wa moja kwa moja wao kama wao, lakini leo hii kumekuwa na ghuli nyingine, subhanallah, ghuli ya kichawi ambayo tunasema ni chuma ulete ya kichawi. Haya walikuwa ni machuma ulete ya kishetani yenyewe kama yenyewe tu, yanakuja kufanya chuma ulete kwa mtu, yanajiondokea, yanakuja kula chakula, yanajiondokea.
Sasa mashaitani hao wamekuwa wanatumiwa na wachawi kwenda kufanya chuma ulete kwa watu katika biashara zao, katika kazi zao, katika mali zao, katika majumba zao, katika makabati yao na kadhalika. Na utakuta mali zinapungua kila ukuchao, na watu wanapatwa na mizozo ya aina mbalimbali, ugomvi wa aina mbalimbali. Mke atazingishiwa na mume wake kwamba yeye ndio anayechukua pesa, pengine kwenda kuhudumia familia au kutoatoa bure tu, mbona pesa zinaisha? Lakini mke akawa hajui hilo. Au bosi anaweza akamzingishia mfanyakazi wake kwamba kamuibia pesa, kumbe pesa mfanyakazi hajaiba. Au wewe mwenyewe ukawa na pesa mfukoni mwako mwenyewe, lakini bado unaona zinapungua na matumizi uliyotumia katika pesa hizo hayaeleweki. Yote haya tunasema ni ghul sihiria, ni chuma ulete ya kichawi, kama hali iliyompata Muadh bin Jabal. Na mimi nikaonelea sasa, kwa sababu hawa wamekuja kivingine kwa kutengeneza shetani kwa njia ya kichawi ili waweze kumharibu mtu, lazima hawa watafutiwe bakora nzito ya kuwachapa wachawi na uchawi wao, ili wasiweze tena kuja kutuharibia biashara zetu, wasiweze kuja kuharibu mali zetu, wasiweze kuja kuharibu miundombinu zetu tunazozitengeneza kwa ajili ya maisha yetu. Ikhwan, ndugu zangu, nikaweza kuileta dawa hii inaitwa, na nikaipa jina hilo hilo, chuma ulete. Hii ni kiboko ya chuma ulete. Wallahi nakwambia, hii ni kiboko ya chuma ulete. Ni dawa ambayo imejaribiwa mara nyingi na imeonyesha maajabu makubwa kabisa. Yani moja ya maajabu ya hii nilipata kumpa ndugu yangu mmoja, lakini yeye ni Muhindi, katika jamii ya Kihindi. Alikuwa anaibiwa sana, yani pesa zake zinapotea sana dukani. Ni muuzaji wa vitu vya jumla, vitu vya jumla hivi vya dukani kama vyakula, michele, maharage, sijui nini, yani vitu vya namna hiyo. Sasa alipokwenda kuitumia hii, katumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku moja miongoni mwa masiku sasa, baada ya dawa imeshaisha kabisa na hali imekaa vizuri tu, akaja kufungua duka lake asubuhi. Ajabu ya Rahmani, anakuja kumkuta bibi kizee, anakuja kumkuta bibi kizee kabisa, kikongwe kabisa, yani anatokwa na madenda madenda yanamtiririka. Subhanallah, ya salam. Tena akiwa pale kwenye ile draw ya pesa, kama anavuruga vuruga na chakula kama chizi chochi, manywele tunaita kama yale mamisukule yale. Hawa ni mashaitani maghuli, manake huyu amenasa. Ikabidi akawa amenipigia simu, anasema shekhe, hapa kuna kitu cha ajabu kimetokea, iko kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ikabidi sasa nimwambie huyo kijana wako sasa, huyo ambaye ni mfanyakazi wako, aje huko, aje apate dawa nyingine, kwa maana sasa ya kuja kufanya salahi, yani usuluhisho wa tatizo lile liweze kuisha. Maana yake kumgandua pale alipo, yani aweze kutambua kwamba sasa nimeshaonekana. Lakini pale alipo alikuwa haoni watu na anaendelea kufanya vitu vyake vya kichawi na kadhalika na kadhalika, kuchezea mali za watu. Ikabidi nikawa nimempa dawa ile pale. Alipoipata nyingine, dawa nyingine ya kwenda kumzindua, ndipo yule mama anakuja kuzinduka, anaona kwamba ni kumesha kuwa kweupe, mchana kweupe, na watu wanaona, watu wamekusanyika. Kama jinsi mnavyojua nchi zetu za Kiafrika, panapotokea tatizo kidogo tu watu tayari washajao. Ikabidi sasa yule bwana afunge milango yake na nimuelekeze namna gani ya kufanya mle ndani kuweza kumuondosha yule. Kwa akaweza kumuondosha na yule akaweza kuondoka katika mazingira tatanishi ambao wanayojua wao wenyewe wachawi, na akaweza kuondoka. Anasema tokea hapo hakuweza tena kuona kitu kingine kinachoweza kusumbua maisha yake, kinachoweza kusumbua biashara zake, na mambo yameenda vizuri kabisa kwa huruma yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo wachawi wana usumbufu wa namna hiyo. Sasa wenzetu masahaba wameweza kuwakamata mashaitani kwa sababu wao wana pawa tofauti na pawa zetu tulizonazo sisi huku. Kwa hiyo mpaka wanafika kwenda kumhadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, sisi huku Ambao pengine hata kuswali kwenyewe, adhuhuri umeswali, magharibi umekimbia, lasiri hukuswali, subuhi ukasali, eh? Kila siku matusi, kila siku kutukana hivi na hivi, ambapo ile hali kabisa ya kukuweka katika ule uchamungu hatunao wengi, hatuna. Sasa ndio maana nikasema nikuletee dawa hii mujarabu kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Chuma ulete kwenye biashara yako itaondoka, chuma ulete katika kazi zako itaondoka, chuma ulete nyumbani kwako itaondoka, chuma ulete mfukoni kwako itaondoka. Na vile vile kuna uwezekano mkubwa sana hata huyo ambaye anakuja kufanya hivyo akaweza kunasa hapo dukani kwako, hapo kwenye biashara yako, hapo kwenye kibanda chako, popote pale ambapo wewe unapotafutia riziki na hali hiyo inakutokea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahi tallahi, haya nakueleza utakuja kuyakumbuka. Wenzako wameshakwisha kuyafanya na wameona maajabu yaliyokuwa makubwa kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ikhwani, mimi niishie hapo, nikutakia kheri na mafanikio mema. Lakini kabla sijakuaga nikwambie hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja. Hapo mimi na wewe tutakuwa ni wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.